Bana, tuko hapa, unaambiwa haishi mpaka aishe, na tutakuwa tunayafumbua makubwa makubwa kila itwapo leo. Sasa ili uweze kuyapata yale makubwa ambayo kila siku tunakuwa nayo, ni wewe kusubscribe. Nikuulize mwanakitaa, mwanafamilia, umesubscribe? Kama bado, gusa alama ya kengele alafu tuendelee kusonga mbele. Niko hapa Official Rose D kwa ajili ya kukusogezea zile taarifa ambazo zimeweza kutufikia hapa siku hii ya leo. Niko na bonge za taarifa hapa ambako unaambiwa Bidada Mange pamoja na Mwijaku wametoboa siri. Diamond toka afunge ndoa na Zuchu nyota yake imefifia, anatumia nyota ya Jux. Da, kweli hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Pengine unajiuliza imekuwa kuaje? Bana, mwanafamilia, subscribe afu ambatana nami mpaka tamati. Bana, ni moja kati ya story ambayo imetembea sana kwa kasi mitandaoni, na ni siri ambayo Bidada Mange na chawa wa Ali Kiba, hapa tunamzungumzia Mwijaku, kutoboa siri kumuhusu Diamond Platnumz. Unaambiwa bwana mkubwa toka amefunga ndoa ama toka taarifa za kufunga ndoa na bidada Zuchu zimeanza kusambaa, ni kama kapoteza fulani hivi, kuna kahali fulani hivi amepoteza kanyota kake. Lakini pia hii ni kutokana pia na mashabiki kuchoshwa na uongo wao pamoja na kiki ambazo haziwi na maana kila siku kwenye mitandao. Sasa tukumbuke tu kwamba wiki kadhaa ambazo zimeweza kupita, Diamond aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba ameweza kufunga ndoa kisirisiri na bidada Zuchu, jambo ambalo pengine liliwafanya mashabiki kuona kama Diamond anacheza na akili zao na kuwafanya watoto wakaona da, bora tu wampotezee mazima. Na ndio maana hata juzi kati hivi tumeona ameachia nyimbo na Bien kutoka Kenya, lakini mashabiki kama wameipotezea vile fulani hivi. Lakini pia kabla ya hiyo nyimbo ya Bien, Diamond aliachia nyimbo ya kwake, lakini pia haikutrendi kivile wala nini. Inaonekana tu nyota yake Diamond imeanza kupotea fulani hivi kwenye industry ya music nchini Tanzania. Siku ya jana pia chawa wa Ali Kiba, hapa tunamzungumzia Mwijaku bwana, na pia alikazia hili kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mwijaku aliweza kuandika caption ambayo ilionyesha kuwa kama akaunga mkono kile ambacho mashabiki wameweza kukisema. Sasa nikusogezee kile ambacho aliweza kukiandika bwana mkubwa Mwijaku kupitia jukwaa lake la Instagram ili uone ni namna gani mambo yamekuwa kwa upande wa Diamond pamoja na nyota yake ya muziki sasa hivi nchini Tanzania. Ameandika Mwambwino ni very kuna neno hapo akaliandika. Anasema yani kaona nyota yake imepotea, kaona aidandie nyota ya Jux, na vile Jux hanaga maarifa kichwani, anakubali kutumika. Mwambino ni kama Donald Trump, yeye friends with benefits, say no to Mwambino. Hii ilikuwa ni caption ya bwana mkubwa Mwijaku chawa wa Ali Kiba akiwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yote kwa yote ni kuonyesha kwamba kuna kali fulani hivi ka upepo ambako kamepotea kwa Diamond. Sasa baada ya kuandika hayo, pia mwanadada Mange all the way from Marekani kupitia Mange Kimambi hapo aliweza kuandika ujumbe ambao kama uliunga mkono vile kile ambacho Mwijaku aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mange aliandika hivi: kiukweli hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Huu ni mwisho wa Diamond. Nilimwambia Zuchu anafosi ndoa ili kumpoteza Diamond. Mama yake Zuchu na mwanae ni washirikina na ndio maana walikuwa wakifosi ndoa sana kwa Diamond, maana tokea Diamond kamuoa Zuchu upepo umekata mazima, kila akiachia nyimbo haziendi kabisa. Na alivyosema kakangu Mwijaku ni ukweli mtupu. Sasa hivi anamtumia Jux kupitia yeye, kupitia upepo wa Jux, kwa maana anakuwa na Jux, na toka Jux afunge ndoa na yule Mnigeria wake, basi amekuwa na jina kubwa sana na nje ya Tanzania. Kwa hiyo Diamond amekuwa akipitia nyota yake. Hata siku ya jana pia wameonekana wote huko nchini Marekani, jambo ambalo la kushangaza sana, maana Diamond show zake nyingi za nje ya Tanzania huwa anaendaga mwenyewe, lakini hii alikuwa na Jux kuonyesha kweli upepo umekata. Anatumia nyota ya Jux, na Jux asipokuwa makini anaenda kupotea sio muda. Da, haya bana. Haya ni maneno ya bidada pia Mange Kimambi kupitia ukurasa wake na jukwaa lake la Mange Kimambi hapo kuonyesha kwamba na yeye anamuunga Mwijaku mkono kile ambacho mashabiki mbalimbali wameweza kukizungumza kwamba ni kama nyota fulani hivi ya Diamond imeweza kupotea, basi Mange akaweza kuungana pia Na Mwijaku. Mwijaku aliungana na mashabiki, alafu na Mange anaungana na Mwijaku, na hayo ilikuwa ni maneno yake kupitia Mange Kimambi hapo. Sasa mimi nakuja kwako mfuatiliaji wa channel hii ya Bio Media, unadhani ni kweli sasa hivi upepo umeisha kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, sio kama zamani, ama una lipi la kuzungumza? Eti ni kweli Zuchu kaiba nyota ya Diamond toka amefunga naye ndoa? Du, haya ni maneno ya wanadamu. Natamani kuona mwanadamu unayetazama channel hii ya Bio Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na nyota ya Diamond ambayo inasemekana imepotea mara tu baada ya kufunga ndoa na bidada Zuchu? Section comment ni kwa ajili ya kwako, utaandika maoni yako alafu tutayapitia uzuri kabisa. Mimi ni Official Rose D kwenye microphone kwa ajili ya kuhakikisha basi na kusogezea taarifa nyingi ambazo tuko nazo. Endelea kusubscribe na kuendelea kutufuatilia, itakuwa inapendeza zaidi.